Tunatambua Mheshimiwa Spika, maendeleo ya sekta ya maji kwa maana ya kuwapatia wananchi wa maji tulikuwa tukitekeleza kupitia programu ya maendeleo ya sekta ya maji. Programu ya maendeleo ya sekta ya maji ya awamu ya kwanza na sasa hivi awamu ya pili. Nikiri dhati ya moyo wangu, miradi ya vijiji 10, miradi ya World Bank ilikuwa miradi ya kichefuchefu. Tulifanya ziara nchi nzima, nilifika na tukakaa na Mheshimiwa Waziri tukasema haiwezekani leo fedha au wakandarasi wapewe kazi kishemeji shemeji, kiujomba ujomba, haiwezekani. Tulikuwa tunaona miradi inajengwa lakini chanzo hakuna. Mheshimiwa Spika, leo tulienda zetu Mwakitolio pale, mradi wa 1.4 bilioni, mkandarasi amelipwa fedha lakini unamliza maji hakuna, anakwambia Mheshimiwa Waziri, naomba nikujibu. Naomba jibu kwa wananchi, naomba nikunong'oneze. Nikamwambia haiwezekani. Waeleze wananchi serikali imeleta fedha, kwa nini hawapati maji? Miradi hiyo ya vijiji 10. Mheshimiwa Spika, yule mkandarasi anasema Mheshimiwa Waziri, sijawahi kuona kijiji wachawi kama kijiji hichi, mabomba usiku yanapaa kama ndege. Mheshimiwa Spika, sisi kama viongozi wa wizara hatuwezi kuwavumilia makandarasi na wahandisi wa namna ile, tumeweza kuwachukulia hatua. Tulikuwa tukilia na kulalamika Mheshimiwa Spika, sisi kama wizara ya maji, mimi imani yangu inaniambia kwamba ukiona tatizo katika jamii unatakiwa ufanye mambo matatu. Moja, liondoe kwa mkono wako. Pili, likemee. Tatu, lichukie. Mheshimiwa Spika, sisi tumeyafanya hayo mambo yote matatu. Tulifika katika bunge lako tukufu, tulikuwa tukilalamika sisi kama wizara kuhusu muundo wa wizara katika utekelezaji wa miradi. Haiwezekani sisi tutekeleze miradi ya maji leo wahandisi wapo eneo lingine, wizara ipo kwenye eneo lingine, haiwezekani. Na ndio maana bunge lako limekuwa sikivu na la mapinduzi, tukapitisha sheria namba 5 ikatupa nafasi ya kuanzisha RUWASA. Mheshimiwa Spika, hili ni jambo kubwa sana kwetu sisi, tunakushukuru sana na Mwenyezi Mungu akubariki sana. Sisi hii kazi tunaiweza na wala haijatushinda Mheshimiwa Spika, tutaifanya kazi kwa uadilifu mkubwa. Niombe sana waheshimiwa wabunge tusiingie kwenye mtego. Jana Mheshimiwa Heche hapa alizungumza kwamba serikali hii ya awamu ya 5 imewatenga watu wa Mara. Dada yangu naye hapa sasa hivi Esther Bulaya amezungumza jana. Leo dada yangu Esther Matiko naye amezungumza. Nataka niseme Mheshimiwa Spika, hatujatenga. Serikali ya awamu hii ya 5 imefanya kazi kubwa sana. Ukaenda pale Musoma, wanaosema kwamba tumeutenga mkoa wa Mara, tumetekeleza mradi wa bilioni 45 wananchi wa Mara wa Musoma waweze kupata maji. Leo dada yangu Esther Matiko, mimi nilifika katika jimbo lako wala haukuwepo. Mradi ulikuwa ukisuasua wa Gamasala, tulichukua hatua, mradi umekamilika, sasa hivi tunakwenda kwenye pressure test. Hivi tufanye nini? Mwenyezi Mungu awape nini? Hawa awape donda mfukuze nzi. Dada yangu Esther Bulaya, tulikuwa na mradi wa miaka zaidi ya 11, hata mimi sikusoma. Mradi leo ule umekamilika, watu wanapata maji, sasa hivi tunatengeneza chujio. Mheshimiwa Spika, nataka niseme mala ya shukuru nasi mala ya shukuru wa asiyeshukuru watu hata Mwenyezi Mungu hawezi kumshukuru. Mheshimiwa Spika, hatuwezi kubeza kazi kubwa iliyofanywa na rais wetu Dr. John Pombe Magufuli. Mheshimiwa Spika, hatuwezi kubeza kazi kubwa iliyofanywa na viongozi wetu. Mheshimiwa Spika, rais kama Dr. John Pombe Magufuli hapatikani kila mahali, hapatikani kila wakati. Tumempata, lazima tumtumie. Nataka niwaambie kwa takwimu, tangu programu ya maendeleo ya sekta ya maji tumeweza kutekeleza miradi 2450 kwa maana ya awamu ya kwanza na awamu ya pili. Rais Dr. John Pombe Magufuli peke yake ameweza kutekeleza miradi 1423. Unataka afanye nini? Tuna miradi 652 ipo katika hatua mbalimbali za utekelezaji. Mheshimiwa Spika, kwa kuanzishwa tu kwa RUWASA tumeaminiwa na mashirika mbalimbali ya maendeleo, tumepata bilioni 119 kwa ajili ya halmashauri 86 ikiwemo katika mkoa huo wa Mara, katika zaidi ya halmashauri 86 kwenda kutekeleza wizara katika ya maji. Ninachotaka kukisema Mheshimiwa Waziri, na nataka niwaambie wataalamu pamoja na wakandarasi, vipo vya kuchezea. Ukishiba chezea kitambi au kidevu chako, si miradi ya maji, tutakushughulikia ipasavyo. Mheshimiwa Spika, sisi kama viongozi wa wizara Tutaendelea kufanya kazi na kusimamia ilani ya Chama cha Mapinduzi. Na nataka nikutie moyo Mheshimiwa Spika, seeing is believing, kuona ni kuamini. Leo nenda Arusha, zaidi ya mradi wa bilioni 520 tunatekeleza. Mheshimiwa Spika, nenda Tabora, zaidi ya bilioni 600 mradi umekamilika, wananchi wameanza kuyatumia maji. Mheshimiwa Spika, nenda Longido, mradi wa bilioni 16 umekamilika, unatakiwa kufunguliwa. Mheshimiwa Spika, nenda Igunga, mradi wa bilioni 24 Igunga Kasaka, Iganga Kasaka, leo watu wanapata huduma ya maji. Mheshimiwa Spika, nikutie moyo waziri wangu, baba wewe unafanya kazi kubwa sana. Nikutie moyo katibu mkuu na wakurugenzi, tumefukuza wahandisi wa maji 98 katika wizara yetu ya maji. Tulikuwa na wahandisi wababaishaji, leo wanafanya hivi, kesho hivi, mpaka ilifikia hatua tukawaambia hivi, nyinyi mngekuwa madaktari si mngeua watu wengi. Lakini serikali ya awamu ya tano ipo kwa ajili ya kusimamia, na Mheshimiwa Rais ametuamini hiyo kazi tunaiweza, tutaifanya kazi usiku na mchana katika kuhakikisha Watanzania wanapata huduma ya maji. Lakini mwisho, Mheshimiwa Spika, ambalo ninachotaka kukisema, taifa letu lipo katika mapambano ama vita la ugonjwa huu wa korona. Mheshimiwa Spika, sisi kama Wizara ya Maji tunatambua ili kuweza kukabiliana na tatizo hili lazima kuwe na matumizi makubwa sana ya maji. Tumetoa maelekezo kwa wakurugenzi wetu wa mamlaka za maji. Moja, kuhakikisha wanatengeneza vizimba wananchi waendelee kunawa katika maeneo yao. Lakini la pili, tunajua kabisa kipindi hichi matumizi yatakuwa ni makubwa sana. Ni marufuku kwa wakurugenzi wa mamlaka za maji kuwabambikizia wananchi bili za maji. Lakini operesheni zile zisizokuwa na kichwa wala miguu za kukatia watu maji kome, hilo tumelisimamia katika kuhakikisha Watanzania wanaendelea kupambana na matatizo haya, na kupitia mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, Mheshimiwa Spika, ili gonjwa litapeperushiwa mbali. Lakini kwa kumalizia, Mheshimiwa Spika, tunatambua kabisa jukumu la kuwapatia maji ni jukumu letu la Wizara ya Maji, lakini mwananchi naye ana wajibu wa kulipia bili za maji. Lakini pamoja na kulipia bili hizo za maji zisiwe bambikizi. Serikali hii ya awamu ya tano imeweka utaratibu mzuri sana wa kuhakikisha wananchi hawa wanapata maji kwa gharama nafuu. Mheshimiwa Spika, kwa lugha nyepesi kabisa, maeneo mengi uniti ya maji ni 1800 au gharama kubwa ni shilingi 2000. Unaposema uniti moja ya maji maana yake ni lita 1000, na unaposema lita 1000 maana yake ni ndoo 50. Kwa hiyo tuchukulie mathalani kwa uniti moja shilingi 2000, maana yake mwananchi huyu anatakiwa kwa ndoo 20 anatakiwa awe na ndoo 50, na kila ndoo shilingi 50. Hivi kwa mwananchi wa kawaida anaweza kumaliza ndoo 50 kwa siku? Ina maana haiwezekani. Moja, yawezekana kuna matumizi yasiyostahili ya maji. Leo mtu anapiga mswaki lakini amelifungulia bomba zaidi ya dakika 5. Lakini achana na hilo, yawezekana pia kuna ubambikiziaji mkubwa wa bili za maji, Mheshimiwa Spika, na ndio maana tuliwaita wakurugenzi wote wa mamlaka za maji na tukawaagiza asiyeweza kazi aondoke. Serikali hii imeweka utaratibu mzuri wa kuhakikisha mwananchi anapata maji, si maji tu, kwa maana ya maji kwa njia rahisi, kwa bei nafuu. Nataka niwaombe waheshimiwa wabunge, hii kazi tunaiweza, na niwaagize EWURA, jukumu lao ni kudhibiti bei za maji na mamlaka za maji. Wakishindwa kusimamia hizi mamlaka za maji, basi sisi tutachukua hatua ya kuwachukulia na kuwashughulikia. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Spika, naomba niunge mkono hoja sasa.